Next month, hii mwezi wa 11, hii barabara yenu ya kutoka Nairobi kuja Nakuru mpaka Mau Summit, na sasa nimesema sitaki ikwame Mau Summit, nataka iende Kericho, iende Kisumu na iende Eldoret, iende Malaba. Hiyo barabara ya dualing tunaanzisha mwezi ujao, na tunaanzisha mwezi ujao kwa sababu tumeweka mpango maalum ambayo inaleta private sector katika ujenzi wa barabara. Kama tungesema tuweke pesa ya budget ya serikali katika hiyo barabara, hatungejenga. Kwa hivyo we have to think outside the box if we have to build enough roads in the Republic of Kenya. We have to bring investments from the private sector. We have to go to the capital markets to raise resources, and we have to build more resources in our budgets so that we can satisfy the requirements of infrastructure in the Republic of Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze vijana, niwaeleze wazee, niwaeleze wananchi wa Nakuru ya kwamba ni kweli tunahitaji hizi barabara, na ndio sababu hii barabara hatuwezi kujenga vile tumekuwa tukijenga barabara. Itachukua sisi, Yesu atarudi kabla hatujamaliza hizi barabara. Nyinyi mnanielewa? So lazima tuwe na mpango tofauti. We must have a different plan. We must be innovative about how we are going to build more roads in Kenya. Na nitarudi hapa next month tukuje tuanzishe hii barabara yenu. Na hiyo barabara itakuwa leni 4 kutoka kule Nairobi kupitia hiyo barabara ya juu na leni 4 kupitia barabara ya Mai Mahiu, itakutana pale Naivasha. Alafu sasa itakuwa leni 6 kutoka Naivasha mpaka Nakuru hapa, kwa sababu tumeona leni 2 tukiweka hata dual carriage itajaa ndani ya mwaka 5. That's why we are expanding it so that we have a 6-lane road, ili tuhakikisha kwamba wale wanaenda Malaba wafike haraka, wale wanaenda Nakuru, wale wanaenda na Eldoret, wale wanaenda Kericho, wale wanaenda mpaka Uganda, tuweze kukamilisha hayo maneno.